Ni majira machache kuanzia sasa hivi katika Azam Complex Chamazi huko jijini Dar es Salaam, hawa wenyeji Azam Sports Club matajiri wa jiji la Dar es Salaam na Vodacom Premier League watakapowakaribisha katika mechi ya kirafiki hawa mabingwa wa Kongo TP Mazembe. Ni juzi tu TP Mazembe wametoka kucheza fainali ya Simba Super Cup na Simba Sports Club, ambacho mechi hiyo iliisha kwa bila kufungana, timu zote zikishindwa kufua dafu mbele ya mwenzie. Lakini pia TP Mazembe wamezidi kudhihirisha ni wababe kwa Simba Sports Club, kwa sababu ni misimu karibia mitatu mfululizo Simba ameshindwa kupata matokeo mbele ya TP Mazembe. Ni leo sasa katika uwanja wa Chamazi jijini Dar es Salaam inapigwa mechi ya kirafiki kwa ajili ya kufanya match fitness kwa Azam Sports Club, lakini pia TP Mazembe, hawa mabingwa au wababe wa AS Vita. Je, ni Never Tegere, Niyonzima, Frank Domayo, ni Chirwa? Ambapo sasa bila kusahau tunawakosa wachezaji kama Lianga na Prince Dube, wataweza kuwazuia au miamba au wababe wa soka wa mjini Lubumbashi huko Kongo. Je, wataweza kumzuia Chibangu? Wataweza kuwazuia wakina Kalaba au wataweza kuwazuia wakina Jeje? Ambapo tunaona Jeje ilikuwa katika kiwango bora zaidi walipocheza mechi dhidi ya Simba Sports Club, kwa sababu aliweza kupiga on target 2 na off target 3. Inadhihirisha ni kiasi gani Jeje yupo katika kiwango bora zaidi. Na je, katika safu ya mabeki ya Azam Sports Club mwalimu atamtumia nani? Atamtumia Mwantika, atamtumia Bryson au atawatumia wakongwe hawa Amor na Luis Kangwa kwa ajili ya kupoza mashambulizi ya mababe hawa wa Kongo TP Mazembe. Lakini pia tunaangalia Azam kama wataweza kupata ushindi katika mechi ya leo, itaweza kuwarudisha katika momentum, kwa sababu wamekuwa na matokeo mabaya kuanzia hapa katikati baada ya kupata majeruhi ya mshambuliaji wao mtoto wa mfalme Prince Dube. Ni je, TP Mazembe wakipata ushindi mbele ya Azam watajidhihirisha kwamba wao ni wababe katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati? Na je, itakuwaje kama itatoka suluhu zaidi? Itaonyesha kabisa kwamba Azam Sports Club nao pia ni wababe. Basi usikose kusubscribe YouTube channel yetu kwa update zaidi zaidi. Asante sana.